Yes bana, inakuwaje? Natumai kwamba rada ni safi, kila kitu kiko OG. Sasa baada ya msanii Naira Marley kulaumiwa na asilimia kubwa ya wananchi wa Nigeria juu ya kifo cha aliyekuwa msanii wake I Am Mohbad ambaye amefariki siku za hivi karibuni, basi Naira Marley anadai kuwa kama ikitokea polisi wanamtaka arudi Nigeria kwa ajili ya mahojiano, basi atarudi kama watamhakikishia usalama wake pekee. Naira amesema hayo kwenye mahojiano ambayo ameyafanya na moja kati ya mwandishi wa habari, ikiwa ni mahojiano ya kwanza kabisa kufanya tangu kifo cha msanii wake kitokee mnamo Septemba 12 mwaka huu, ambapo alikuwa akitoka katika show huko Ikorodu nchini Nigeria. Utakumbuka kuwa Mohbad alisainiwa kabisa na kuanza kuwa nyota mkubwa mara baada ya kupata lebo ya Marlian ambayo inamilikiwa na Naira Marley. Sasa baada ya kifo cha msanii huyo hapa, watu wengi sana wamekuwa wakileta stories nyingi kwamba Naira Marley ndiye amehusika kwa asilimia kubwa, jambo ambalo limempa hofu kubwa sana Naira Marley na kupelekea hali kuzidi kuwa ngumu kwa upande wake hadi kiasi cha kuhitaji ulinzi mkubwa sana ili aweze kurejea nchini Nigeria. Ushanifahamu. Sasa mimi sina la ziada katika story ambayo nimekujuza kuhusiana na Naira Marley, lakini wewe pia unalo la ziada la kuhakikisha tu unanipa maoni yako kuhusiana na taarifa hii hapa katika mitandao ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifali, sina la ziada hivi sasa, tukutane tena next time. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.